Ni Mungu.
Kuimba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh anatawala.
Anatawala,
Yahweh ni muweza yote.
muweza yote,
Yahweh mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho.
Yahweh, Yahweh ni Mungu. Imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh, Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh, Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
imba Yahweh,
Yahweh ni Mungu.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh ni Mungu. Appreciate Yahweh. He is God. He deserves our praise. He deserves our worship. He is such a good God. Appreciate God better. He is such a good God. Ramashaka Baganda. Thank you, Jesus. Now with us, we have been honored to have Pastor Isaac. Mafuta neema ya Bwana juu yake. Appreciate the anointing of God. Appreciate the grace of God. Katika jina la Yesu.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Karibu kwa Lunch Hour tuweze kubarikiwa pamoja. Tunaweza kuketi. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii tumepata siku ya leo, to be in the house of God and to share the table together in Jesus' name. Amen. Tunamalizia siku ya leo. We started on Tuesday and we have been speaking on salvation, the levels and the standards and the discipline. Kwa sababu hizo vitu zote zinapelekana. When you get born again, you start growing from one level to another and you start keeping these standards. Kuna zile standards zinatarajiwa na kuna viwango na kuna pia discipline that goes with salvation. Bwana asifiwe sana. Tuliongea who sets your standard. Unafuata nani? Because lazima kuwe kuna mahali ambapo unaangalia for the standards that you are keeping, because hii safari ni kuna wengine wameenda mbele yetu, kuna wengine hata sasa wako mbele yetu. So ni vizuri kuangalia ni nani unafuata ndio uweze kuweka standard ile inastahili in your salvation or in your walk of faith. Siku ya leo nitamalizia mahali tulioachia jana, halafu kwa dakika chache nitaguzia about the discipline in salvation, na tutaweza kubarikiwa. So tuliwacha tukiongea mambo ya believing in Christ and loving Christ. Believe in Christ and love Christ. Kuna kuamini Yesu na kuna kumpenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo vitu ni vizuri, lakini ni vizuri hata wakati unasema, because that's how mara nyingi wakati unasikia watu wakitoa testimony, hata wakisalimiana wanasemaga mimi nimeokoka na ninampenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ni vizuri kukumbuka kuna mahali Yesu alisema watu hawa wananipenda tu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali. So inaweza kuwa ya kwamba you have to, what is it that you can show, that you can say, this is a sign that I love Jesus. Hii ni ishara ya kumpenda Yesu. Ni nini hiyo unaweza kuonyesha? Because ishara ya kwamba Mungu alitupenda ni ya kwamba alituma mwana wake wa pekee afe kwa sababu yetu. So what is it that you have? Ni nini uko nayo? What can you show Wakati unasema mimi nimeokoka na ninampenda Yesu, ni nini hiyo unaonyesha? Ni nini unaweza kunionyesha ama ninaweza kuangalia kwa maisha yako na nione na kweli ndugu fulani na kweli dada fulani anampenda Yesu? Because there must be a sign of your love for God. Bwana asifiwe sana. There must be wakati tunashikanisha ndoa kanisani tunawaambia watu, what do you have as a sign for your love? Ndio mumeapa hapa, mumesoma maneno, mnapendana na mnataka kuingia kwa ndoa. Alafu tunauliza ishara ya kwamba mnapendana ni nini? Na hiyo ndio huwa inafanya watu tunawapatia pete za kuonyeshana ya kwamba ukiniona na pete unajua ya kwamba already kuna mtu nimependa, na kwa hivyo kama ulikuwa unanipenda wachana na mimi, nimependwa na mwingine. Bwana, hiyo ndio kazi ya pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yeah, so what do you have to show that you love Christ? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu unaweza kuwa unasema unapenda Yesu, lakini Yesu ukiangaliwa your commitment to God, it does not reflect your love for God. So your commitment must reflect or must show that surely this person loves Jesus. So nikasema loving him is having a desire to please him. So kitu ya kwanza ukipenda mtu lazima, mi nashindago watu wanawezaje kusema wanapendana na kila jioni unasikia watu hawa wamepigana makofi, watu hawa wamerushiana masufuria, watu hawa wamechomana na maji moto. Halafu unashindwa hii upendo kwani ni upendo aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. So when you love somebody, you must have a desire to please that person. That's why unaonaga ya kwamba automatically wakati watu wamependana, unaonaga watu wameanza kununuliana tu zawadi, watu wameanza kutumiana tu message, because you have a desire to please that person. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So, and how do you please Jesus? You cannot say that you are pleasing Christ. The only way or the only sign or whatever you can do to please Christ is you please God by keeping his commandment. If you are not keeping God's commandment, you cannot say that you are pleasing him. And if you are not pleasing him, you cannot say that you love him. Bwana asifiwe sana. So tunashika sheria na tunafuata sheria za Mungu kwa sababu ya our commitment or our love to him. Na hiyo tunaona in John chapter 14. Inasema, if you love me, you'll keep my commandment. If you don't keep his commandments, your love is fake. If you love me, you obey my commandments. Na pia tukasoma verse 21 inasema, those who accept my commandments and obey them, they are the ones who love me. Wale ambao wanakubali sheria zangu na wanazitii ndio wananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, unatii sheria za Bwana? Wakati Bwana anasema forgive one another, do you obey that commandment? Wakati Bwana anasema leteni fungu tithe kamili in my house, do you obey that commandment? When the Bible says pray without ceasing, are you obeying that commandment? So you cannot say you love him if you don't keep his commandment. To love Christ is not nasema hivi, to love Christ is not an expectation we should place on the unbelievers. So wakati ulikuwa haujaokoka huwezi kusema ati, na nikaambia watu jana, hatuokokagi kwa sababu ya kupenda Yesu. Because hiyo ni kumaanisha ya kwamba before you got born again you loved Christ. Bwana asifiwe sana. Huwa tunaokoka kwa sababu kuna hali zinatusukuma. Wengine tunaogopa judgment, wengine tunaogopa kwenda jehanamu, wengine uko hospitalini unaona kama utakufa unaokoka. Hizo ndio hali ambazo huwa zinafanya tuokoke. Lakini so we cannot praise the expectation ya upendo kwa unbelievers. Bwana asifiwe sana. Ati unajiuliza kwa nini sasa watu wale wajaokoka hawapendi Yesu? Hawawezi kumpenda. Bwana asifiwe sana. It is after you have tasted the love of God, That's when you start growing in love with Christ. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Unbelievers are very far from the love of God. Yaani wale watu hawajaamini wako mbali sana. So the expectation to love God, the expectation to love Christ is for believers, is not for unbelievers. Bwana asifiwe sana. So that's why na wewe wakati umeingia kwa imani, you should now start growing towards loving God. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why ninasema ya kwamba kuna viwango. I'm talking about levels. Level ya kwanza ni level ya kuingia kwa wokovu, then you grow to the level of loving him. Loving Christ is a deeper development that happens to the believer. So loving Christ is a deeper development that happens to the believers. So it does not happen to the watu wa dunia. Ina happen kwa watu ambao already wameamini Mungu. Unaona ya kwamba watu wameanza kujicommit, watu wameanza kujitoa kwa Mungu, kumaanisha watu hawa wameanza kugrow in their love for God. Unasikia mtu ameanza kuja kukuuliza, ningetaka kufunga nitafute Mungu. Sasa upendo wako unaanza kugrow. Bwana asifiwe sana. You want to know him more, you want to please him more, you want to know his will. Unasikia mtu anasema ninaingia fasting sio kwa sababu niko na shida, ninataka kuingia fasting nijue mapenzi ya Mungu kwa sababu ya maisha yangu. So huyo ni mtu ambaye ameanza kugrow. You have started developing love for God. You have started developing a desire to do his will. Praise the Lord. Hallelujah. So lazima ufike mahali unasikia kwamba ninatamani kujua Mungu zaidi, singetaka kujiongoza, nataka niongoze. So tumesema it's a desire, you desire to please the person you love. So unataka kutamani, kuna mahali unaweza sikia mpaka ungetaka kujua Mungu angetaka uvae namna gani, ungetaka kujua Mungu angetaka ukule namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna maandiko nilisoma jana in the Message Bible. Sijui kama wewe umewahi kuyasoma kwa Message Bible. Iko Romans chapter 12. Romans chapter 12 verse 1. Version zingine huwa zinasema ya kwamba offer your body as a living sacrifice which is pure and acceptable to him. Lakini Message Bible inasema kitu tofauti. Inasema this is what I want you to do, God helping you. Take your everyday ordinary life, you are sleeping, you are eating, going to work, walking around life, and place it before God as an offering. Bwana asifiwe sana. Ati wacha kukula kwako, kwenda kwako kazini, kulala kwako, your ordinary everyday life, offer it to God as an offering. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha ni mtu ambaye amefika kiwango ya kwamba kuvaa kwangu, my dress is a worship. Bwana asifiwe sana. My food is a worship. My going to work is a worship. So even as you relate with the people at work, you know this is a worship. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ikiandikia wafanyikazi inasema ya kwamba we should serve our masters as unto the Lord. Bwana asifiwe sana. Tunatumikia wale wako juu yetu kama kwamba tunatumikia Mungu. So even the work that you do is a worship to God, is an offering to God. Jina la Bwana lipewe sifa. You are eating, you are going to work, eh? You are sleeping. Bwana asifiwe sana. Is a worship, is an offering. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni makosa kulala vile unataka. Bwana asifiwe sana. Kulala na mtu kama mtu ambaye ni dhabihu mbele za Bwana. Lala vile Mungu anaweza kukutembelea. Praise the name of the living God. Yeah, everything that you do is an offering. Yaani huyo ni mtu ambaye anataka kila kitu ambaye wanafanya kwa hii maisha inakuwa ni kama ni dhabihu mbele za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kukula wewe unakulaga namna gani? Huwa ninaambia watu wakati umechukua avocado alafu umeweka kwa mchele alafu umemonda monda hiyo chakula mpaka ukichota hivi, it does not look like an offering. It does not look like a worship. Bwana asifiwe sana. You mix everything, eh?
Hiyo that kind of eating, it does not look like worship. Wakati the Queen of Sheba alienda kutembelea the King Solomon, Biblia inasema ya kwamba she was amazed mpaka vile how the tables are set, vile chakula kinasaviwa, ilikuwa inamshangaza. Anashindwa, what kind of wisdom is this? Angalia vile wafanyikazi vile wanavaa, angalia vile waiters wanavaa, angalia vile chakula inapakuliwa. Bwana asifiwe sana. So unaingia pale unasikia ukipewa chakula unasikia kushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mahali unaweza enda upewe chakula usikie ni rĩu ngũmwĩra atĩa ndikũrĩa. Sasa nitamwambiaje sikuli? Juu sasa hii chakula unaona hii chakula yenyewe kukula. Bwana asifiwe sana. Ni kama itafanya roho wa disappear. Hallelujah. Praise the Lord. So you are eating, your everything should be a worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Huh? We see even Jesus' disciples took long time to get to love level. Mpaka wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafuata Yesu, lakini kuna mahali walikuwa bado hawajafika hiyo kiwango ya kwamba we love this man that we follow. Huh? Kuna mahali aliwauliza, nyinyi hamtaki kwenda? Wakamuuliza, sasa tutaenda wapi na ni wewe uko na uzima? In other words, kama tungepata kile unapatiana, kama tungekipata mahali pengine tungeenda. Lakini sasa hatuna option, ni wewe tu uko na hii uzima. Bwana asifiwe sana. Usikae kwa nyumba ya Bwana tu kwa sababu hapa tu ndio kuna unaweza kuolewa, ndio unaweza kupata mume mzuri, hapa tu ndio unaweza kupata amani. Kaa kwa nyumba ya Bwana because you love God. Bwana asifiwe sana. Umefika kiwango ya kwamba nilikuwa ninaambia watu jana, kuna mahali unafikishanga na Mungu, unasikia mtu akisema hata kama hakuna uzima wa milele, huyu Mungu bado ni mzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani you have developed the love. Bwana asifiwe sana. Mpaka unaona hata asiponipatia uzima wa milele bado yeye ni mzuri. Na ndio unaona kuna mama mmoja alikuja immediately akapenda Yesu. Akaenda akaleta chupa ya marashi akamumwagia. Na Yesu akasema yule anasamehewa sana, anapenda sana. Lakini kuna watu walikuwa pale wanatembea na Yesu, wanakula na yeye, wako kila mahali na yeye, wakaanza kuulizana, sasa kwa nini uwaste mafuta kwa huyu mtu? Na wameishi na yeye. Huyu ametoka na huko nje, amekuja amemwaga chupa ya mafuta. Wale wanakula na yeye kila siku wanauliza, sasa hiyo ni what a waste. Kumaanisha wale wako karibu na yeye, they had not considered him worthy a good thing, worthy an expensive thing. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha upendo yao bado ilikuwa mbali na yeye. Lakini kuna mmoja amekuja akasema yule mtu anastahili. Hii kitu nimesave miaka mingi, I can give it to him. So hiyo, that's the difference. Wewe unaweza kaa nyumbani mwa Bwana miaka mingi, lakini you have never grown to love God. Lakini mtu mwingine anakuja anapenda Mungu, anaanza kujitolea, na unakutaka wale watu wameanza kukanyangwa na wengine. Ukijitolea sana watu wanaanza kusema ni kujionyesha, ni kujipendekeza. Wewe usizuiliwe kupenda Mungu. Walk with the love you have for Christ and do not allow anybody to stop you from loving him and showing your love for him. Bwana asifiwe sana. Because kuna watu wako katika nyumba ya Bwana walimzoea, walizoea Yesu, walizoea kazi yake, walizoea ufalme. They don't care. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna wengine wanakuja wanasema ya kwamba mimi upendo wangu. Kuna dada moja alikuja akaniambia, mimi kile Mungu amenifanyia, ninashindwa ninaweza kumtolea nini? Bwana, ninasikia nijitoe nimtumikie. Bwana asifiwe sana. Akijitoa kumtumikia, wengine wanakuja wanaanza kumwambia usirudi kufanya hivi, usirudi kupita pale, usirudi kufanya hiyo kazi. So anashindwa sasa, mimi ninasikia nijitoe nimtumikie vile ninasikia nimempenda, lakini kuna mwingine hataki nimtumikie. Jina la Bwana lipewe sifa. Geukia mtu mwambie usizuiliwe. Kama unampenda Yesu, usizuiliwe na mtu katika jina la Yesu. So all this leads to us to a very simple point. Loving Jesus is what disciples do. Bwana asifiwe sana. So in summary ni kusema loving Jesus is what disciples do. Obedience to Jesus Is love for him. Obedience to him is love for him. Praise the name of the living God. So tuende hiyo ingine ya yenye nitamalizia nayo, na hiyo niliitaja, na it is about eternal life and eternal rewards. Hiyo nilikuwa nimesema nitaiongea, singetaka kukosa kuiongea. There is eternal life and eternal rewards. Remember, I don't lose the point. We are talking salvation and levels. So kuna level ya eternal life na kuna level ingine ya eternal rewards. Kuna ndio usije ukakaa katika nyumba ya Bwana miaka yako yote, but you are just living for eternal life. You are not living for eternal rewards. So unafika mbinguni unaaibika. Unafika mbinguni unaulizwa, faida yangu ya kukaa nyumbani mwa Bwana? Mimi niliokoka nikiwa msichana mdogo, nimeishi katika nyumba ya Bwana. Mbona katika mbinguni ninaaibika? Mbona sina dhamana mbinguni? Bwana asifiwe sana. It is because you did not understand that there is eternal life and there is eternal rewards. Jina la Bwana lipewe sifa. And many people live for eternal life. Ndio wanafunzi walimuuliza, tutaenda wapi na wewe ndio uko na uzima? So kumaanisha hawakujua Yesu ako na something beyond that. That there is something beyond. Revelation chapter 22 verse 17. Uone tofauti. Revelation verse 17 inasema, "Come, says the Spirit of the bride. Whoever hears, come. Anyone thirsty, come. All who will, come and drink. Drink freely the water of life." And the Spirit and the bride says, "Come." And let him who hears say, "Come." And let him who is thirsty come. Whoever desires, let him come and take the water of life freely. So the water of life ni mambo ya uzima wa milele. Na Biblia inasema ya kwamba to drink the water of life, it is free. Hakuna kitu unalipa, it has no cost. Imelipiwa gharama. Bora tu wewe ni ujisikia kwamba ninatamani haya maji ya uzima, ninatamani uzima wa milele. Biblia inasema ukisikia kuna uzima wa milele, you just come and drink freely. Hallelujah. So to enter the kingdom of God has been paid for. Imegharamiwa. Ni bure, ni damu ya Yesu. You just need to confess, you just need to believe, and you are qualified for eternal life. Yeah? As long as you are thirsty, you are getting that water for free. Meaning eternal life is paid for by the blood of Jesus. If you want it, you get it at no cost. Your cost is just having faith in him, believing in him, confessing that Jesus is Lord, and you are in for eternal life. Hakuna gharama unalipa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini usikwame pale. Usikwame tu kwa kuingia kwa uzima wa milele. There is something more than that. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Sasa ukirudi hapo nyuma, verse 12. Hiyo sasa inaongea about eternal rewards. Hiyo imeongea eternal life is free water. Anybody who wants it, you come and get it. Verse 12 inasema nini? Yes, I am on my way. I will be there soon. I am bringing my payroll with me. I will pay all people in full for their lives' work. Turudishe verse 12 na hiyo version. And behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. So Jesus is coming, and he is coming to us. And anasema, I am coming very quickly.
Message Bible inasema, I am on my way, I will be there soon. So Jesus will be here very soon. He is on the way. He will be here very soon. Na anasema ya kwamba I have a payroll. Bwana asifiwe sana. I have a payroll with me. I will pay all people. So you cannot pay somebody who is doing nothing. Lazima kuwe kuna kitu umefanya ndio ulipwe. Na hiyo sasa ndio tofauti mbinguni. Kuna watu mbinguni wako kwa payroll, kuna watu wako mbinguni lakini they have no payroll. Hawana kitu mbinguni. Hakuna kitu cha kulipwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. You know, you have to have a purpose where you are living. Don't live aimlessly. This life, don't live aimlessly. The Bible says mbegu isipoanguka chini na ife itabaki peke yake. Hallelujah. Don't live this life aimlessly. So kile kitu huwa kinashangaza sana ni kwamba we don't even concentrate, sometimes we even concentrate na mambo ya heaven, lakini there is even something greater before heaven, before we go to heaven. Kuna kitu kingine, but we Christian, we are ignorant of that. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome 1 Corinthians chapter 3. Are you working for a reward or you are just there for eternal life? And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people. No, ninasoma verse 13. 3:13. Each one's work will become clear, for the day will declare it, because will be revealed by fire, and the fire will test each one's work, of what sort it is. If anyone's work which he has built on it endures, he will receive a reward. If anyone's work is burned, he will suffer a loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. Hebu niweke NLT. But there is going to come a time of testing and judgment, day to see what kind of work each builder has done. Everyone work will be put through the fire to see whether or it, to see not whether or not it keeps the value. Unaona value? Sasa tumeona there is a payroll. Hiyo payroll inawachiliwa kulingana na the value of your work. So kazi mbinguni itapimwa na value. Payroll utalipwa kulingana na value. Kuna watu wataandikiwa payroll yake 1,000, wengine wanaandikiwa 1 million kulingana na value ya kazi yako. Or to keep its value. But the work that survive, if the work survives the fire, the builder will receive a reward. But if the work is burned up, the builder will suffer great loss. The builder themselves will be saved, but like someone escaping through the walls of flames. Utatoka tu pale ukinuka moshi, lakini umeingia. Lakini umeingia pande ile ingine. Lakini there will be a great loss for your work, because tumeona there is a payroll. On that payroll, you will have nothing. If your work stands the fire, there is a reward. Bwana asifiwe sana. So don't just live in this kingdom for the sake of it. Start living for a reward. Aim for a reward. Biblia inasema watu wanaopigana, wanaokimbia mbio, wengine don't run this race aimlessly. Biblia inasema ukimbie kama mtu ambaye anataka kushinda kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukuje hapa service kama mtu mwenye analenga kushinda kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha mtu akisema unajionyesha, mwambie hii ufalme ni mashindano. Nikikushinda ni sawa. Kuna kamba iko pale mbele. Wewe shindana. Bwana asifiwe sana. Geukia mtu mwambie kuna mashindano.
Mimi ninashangaga kila mtu anataka long life. Naomba Mungu anipatie maisha marefu. Hiyo maisha marefu, what will be doing with that long life? In fact, hii short life yenye uko nayo, because today you have it, tomorrow you don't know about it. Hii leo unafanya nini nayo? What are you doing with it today before you get long life? Because at least your long life, it should be working for better reward. Bwana asifiwe sana. So what are you doing within your now? Because salvation, you work now. It is not about tomorrow. We must understand that once we are saved, we are still responsible for what we are doing or for what we do with the rest of our lives here and now. Wacha nirudie hiyo kwa wale wanaandika. We must understand that once we are saved, we are still responsible for what we do with the rest of our lives here and now. So what are you doing now? What are you doing here? Bwana asifiwe sana. If kama kitabu yako inaweza kufungwa leo, uambie sasa kazi yako ichukuliwe iende ikawekwa kwa moto, unaona kama utatoka wale ambao they will suffer a greater loss, ama utatoka na wale ambao wanapata reward? What will you get today? Kama chapter, because rapture will happen anytime. It can happen hata saizi ninaongea, inaweza kuhappen. So if your chapter is closed now, na kazi yako iende iwekelewe kwa ratili ya moto, because ratili ya Mungu itakuwa ni moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuhubiri kwa miaka 20, lakini hiyo mahubiri yako ikiwekelewa kwa moto ichomeke yote. Uambiwe you just preach for your own gain, for your own fame, for your own name, not for my name. Mahubiri yako ya miaka 20 yote ichomeke. Ulitoa sadaka, wewe ndio ulikuwa unaandika cheki ya 1 million kanisani, lakini ulikuwa unaandika ndio upigiwe makofi. 1 million zako za miaka 20 ukizikiekelewa kwa moto zichomeke zote. You will suffer a great loss. So we are not doing things for what people can say about us now. We are not doing things for us ndio tupigiwe makofi. Hatufanyi mambo ndio upatiwe kiti ya mbele. Tunafanya mambo because there is something we see that is coming in future. Jina la Bwana lipewe sifa. So it is not about now. In fact, kuna maandiko inasema ya kwamba kama wokovu wetu ni kwa sababu tu ya maisha haya, kama kumwogopa kwako Mungu, kama imani yako, kama kujinyima kwako is only about this life. Biblia inasema you are to be pitied above all men. Tunafaa kuhurumiwa kuliko watu wote. Bwana asifiwe sana. Angalia zile magari makubwa zinapita huko. Zinapita watu zikienda zikitoa moshi. Watu ni sigara tu wanavuta na wanaendesha magari makubwa. Alafu wewe unaokoka ati ndio upate gari kubwa. Hawa watu watakuchekelea. Watakwambia sisi hatujaokoka na hizi magari tunashindwa, zingine zimejaa parking hatutumii. Sasa hii wokovu yako kama ni just to acquire your vehicle, just to acquire your house, Biblia inasema wewe ni mtu wa kuhurumiwa kuliko watu wote. There is something that is better than this life. There is a reward. Jesus is coming with a payroll and we are looking forward for that payroll. Bwana asifiwe sana. Mimi nilizaliwa mahali panaitwa Mount Narok, na huko tulikuwa tunalima pyrethrum. Na kule tulikuwa na shamba yetu iko na pyrethrum yetu, tulikuwa tuna harvest on Friday, ndio on Saturday twende tuka harvest kwa majirani, kwa sababu ulikuwa unaenda kwa jirani ukiharvest kilo moja 1 shilling. Hiyo miaka ya zamani 1 shillings, ukiwa na 2 shillings ilikuwa inatosha mkate. Bwana asifiwe sana. So mkate nusu ilikuwa inatoka 2 bob. So ukiwa na 2 bob, ukichuna kilo 2 uko na nusu mkate. Praise the Lord. So kuna watu walikuwa na harvest. Wewe unakuja umeng'eng'ana, umeng'eng'ana, una harvest, unakuja unapimiwa 15 kg, unapatiwa 15 shillings. Mwingine anakuja anapimiwa 150 kilos, anapatiwa 150 shillings. Bwana, siku ya leo 150 shillings kama ya leo ni kama 1500. Bwana asifiwe sana. Wewe unapatiwa 15 shillings. So mbinguni kutakuwa hivyo. Kazi itapimwa, utapatiwa payroll yako kulingana na bidii yako. So in the kingdom of God is not a place to hide. Bwana asifiwe sana. Ama unafanya ndio uonekane. Kazi ya kufanya ndio uonekane, kazi ya kujificha kanisani, yote itapimwa na hii moto. Kazi itaekelewa.
Moto ndio in fact, my Message Bible inasema vizuri, inasema ya kwamba your work, inasema eventually there is going to be an inspection. So your work will be inspected. Bwana asifiwe sana. If you use cheap and inferior materials, you will be found out. You will be found out. Yani kama wewe unajenga na cheaper materials itajulikana. Ni kama sasa vile unajenga nyumba kama hii, hauhusishi mainjinia, unafikiria hawatajua, eh? Lakini siku ile watakuja kujaribu hiyo nyumba, unaonaga wanasema nyumba ichimbuliwe mpaka mashimo na huku chini. Tunataka kuona hii nyumba hata kama umemaliza kujenga ni nini uliweka huko chini. Na wanaweza kujenga wapime wapime waseme hiyo nyumba ibomolewe yote. And that's how people, the Biblia inasema people will suffer great loss. Si umeona nyumba zikibomolewa? Mtu amemaliza saa ile tu imefika ghorofa ya 6, serikali inasema hiyo nyumba yote iende chini, ama inabomoka yenyewe. Kwa sababu wewe ulifikiria kwamba kwa sababu serikali ama unaweza kuhonga watu wawili watatu utumie cheaper materials, lakini haujui wakati utafika kazi itajaribiwa. Hata kama haitajaribiwa na serikali, earthquake itapita siku moja na itajaribu hiyo nyumba yako vile ulijenga. Kama ulijenga na nyumba cheap materials, you will suffer great loss. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ambia mtu kazi inapimwa, kazi inajaribiwa. So baka motive, hii moto ina uwezo ya kuinspect baka motive. Wacha sasa tunaona pesa alikuwa anajitolea vizuri. Sasa moto elekea kwa motive yake. Motive yake ilikuwa ni gani? Motive inapimwa, inaonekana motive ilikuwa yajulikane na pastor. Hiyo kazi yote anasema ichomeke. Motive yake ilikuwa asomwe kwa gazeti. Motive yake ilikuwa trend kwa social media. Motive yake ilikuwa apate jina kubwa. Hiyo kazi ikipimwa inachomeka yote. Bwana asifiwe sana. So inasema it will be inspected. Inaendelea kusema ya kwamba the inspection will be through and rigorous. You will not get by with a thing. Hakuna kitu itapita by chance. Bwana asifiwe sana. It will be vigorous, it will be rigorous and through. Ni yani moto itajaribu kila kitu. Biblia inasema Mungu anachunguza mpaka viuno kabla ambariki watu mtu. Bwana asifiwe sana. To know the motive of the work. Verse 14 inasema if your work passes the inspection, fine. Kazi yako ikipita inspection, sawa, basi utalipwa. If it does not, your part of building will be torn out. Bwana asifiwe sana. Hiyo kazi yote itaambiwa hiyo kazi. Ushaipelekea mwalimu akumakie mtihani alafu anaenda anaifanya fanya hivi anairusha kwa dustbin. So kuna kazi zingine zitafanywa hivyo mbinguni. Alafu unaambiwa niliambia watu kuna watu watakuwa stranded mbinguni, hauna mahali pa kwenda. Because wengine payroll yao ni anaambiwa ile nyumba ni yako. Bwana asifiwe sana. Now, here is another point. Our life here on earth is simply by the training ground and the proving ground and the testing ground for that next life. Bwana asifiwe sana. Nirudie. Our life here on earth is simply the training ground. So ukifikiria kazi imeisha, hapa tuko training. Huh? And the proving ground. Hii maisha ni kupimwa tu, unapimwa. And what else? And the testing ground for the next life. Kuna mtu mmoja anaitwa D.L. Moody. Na kuna kitabu ameandika inaitwa Overcoming Life. The Overcoming Life by D.L. Moody. Kuna mahali alikuwa amesema ya kwamba I have an idea that we are down here in training, that God is just polishing us for some higher service. We are here just for training and for polishing for a higher service that is coming. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio point nilikuwa ninasema ya kwamba when in our salvation, in our walk with God, hata sio tu mambo ya eternity, before tufike kwa eternal rewards, kuna kitu inaitwa millennial government. Unaijua hiyo? Millennial kingdom.
Millennial kingdom is when Jesus will come here on earth to reign for 1,000 years. Na watu watapatiwa katika hiyo serikali ya Yesu, watu watapatiwa vyeo kulingana na vile ulikuwa mwaminifu kwa maisha haya. Bwana asifiwe sana. Imagine your few years, let me call it 100 years, it is supposed to purchase for you 1,000 years of serving God, serving Christ here on earth. Na hiyo itakuwa hapa duniani, haitakuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama utakufa, as long as you die in Christ, kwanza utafufuka. Hiyo ndio tofauti ya wenye dhambi na watu wenye wameamini. Wale watakufa wakiwa wenye haki, wakiwa wameokoka, when Jesus will be coming for that 1,000 years, watafufuka. Lakini wenye dhambi watabaki kule. Hao watangojea hiyo 1000 years ndio baadaye watafufuka for judgment. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu kwanza wale wamekufa kwa imani watafufuka kutawala na Yesu. Na hapo ndio Yesu alisema Matthew chapter 25 verse 21. Hapo ndio anasema ya kwamba umekuwa mwaminifu na kidogo, wacha I will trust you for much. Hallelujah. Kama umekuwa kiongozi mwaminifu wa ushering kwa serikali ya Yesu, utaaminiwa kazi kubwa. Hallelujah. Kama umekuwa mwaminifu kwa praise and worship, kwa hiyo serikali ya 1000 years utaaminiwa kazi kubwa. Lakini kwa wale ambao sio waaminifu, watakuwa mawatchman kwa hiyo serikali. Kama wewe hujakuwa mwaminifu kwa ile kidogo umeaminiwa, the more utaaminiwa kazi ndogo. So it will be given according to how you have lived here. So prove yourself to be faithful. Bwana asifiwe sana. So that in that government you are not going to be ashamed. Kuna watu wataaminio cities, kuna watu wataaminio counties, kuna watu wataaminio nations. Because Jesus ndiye atakuwa anatawala dunia mzima. So kuna watu wataambiwa wewe ndio president of Kenya. Hallelujah. So this life is a training ground. Hii maisha Mungu amekupatia saizi, it is for polishing for a better service that is coming. There is something else we're going to do for God before eternity. And after eternity, there is that eternal reward. So there is a higher service and work coming soon, but it will be given according to how we have lived here and now. Vile unaishi saa hizi ndio itategemea utapatiwa kazi gani, and baadaye ndio itadetermine the reward that you are going to get. Praise the name of the living God. Wacha nimalizie dakika chache na mambo ya discipline. Salvation and discipline. Are you ready for a reward? Bwana asifiwe sana. Yesu alisema transfer. The life you are living here is a transaction. Some of you are eating everything, some of us we are transferring to the future. Ukisoma in the book of Hebrews unaweza kuona ya kwamba kuna watu ambao walikataa, waliamua kuteseka, walikataa kuachiliwa. They had an opportunity to be released. They had an opportunity. Kuna wahubiri, they had opportunity to be rich, kujitajirisha, lakini wakaamua hatutajitajirisha kwa sababu there is another kingdom, there is a higher purpose, there is a higher service that is coming. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna watu tunawajua leo ni wahubiri wakubwa sana, lakini in the millennial government there will be nobodies, because it was not for God they were doing whatever they were doing. It was for personal gain. It's for personal interest. Hallelujah. Praise the Lord. Heri wale ambao you are transferring for future celebration. Kuna mtu you are just forfeiting your celebration today, but you are looking forward for a better celebration when Jesus will come. Hiyo revelation imenifurahisha. Anasema, I am on my way. I'll be here soon. So soon can be now. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuuliza mtu, muulize na lugha ya mama yako, niwe halirie mabuku mahingĩrwo hau. Umejitayarisha vitabu zifungiwe hapo za record ile ya kazi umefanya. Umejitayarisha ifungiwe leo hapo. Wanasemaga yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmeretie. Yaani saa hizi tuende na kile tuko nacho.
Ile kazi umefanyia Mungu uende na hiyo. Are you ready for that? Bwana asifiwe sana. Then if you are not ready, ongeza bidii. Haleluya. Na kama umekuwa ukifanya kwa sababu yako, sasa anza kufanya kwa sababu ya internal rewards. Haleluya. Na hapo ndio ninaingia about discipline. Discipline, when we talk of discipline, na hiyo imeandikwa Revelation, Hebrews chapter 12 verse 10 and 12. When we are talking of discipline, we are not talking of punishment. So wakati Biblia inaongea kuhusu discipline, it's not about punishment. Hebrews chapter 12 verse 10. For our earthly fathers disciplined us for few years, doing the best they knew how. But God's discipline is always light and good for us because it means we will share in his holiness. So number one, discipline ya Mungu ina form a holiness. Inatengeneza utakatifu, kumaanisha sio kichapo, ni kufundishwa kuwa kama Mungu. Hiyo, that's the kind of discipline. It produces holiness in you. So this kind of discipline is not about punishment. It is about discipleship. Ni kufundishwa. Ni kama vile watu wanapeleka kwa kambi ya jeshi. Walienda wakiwa raia wa kawaida, wakitoka pale mtu hata hakuwa anajua kupiga kiatu rangi. Kitu ya kwanza unafundisha kwa pale ni kushainisha kiatu. Bwana asifiwe sana. One of the things wanafanyiago pale ukiingia hata kama ni kwa NYS, mnashinda na hiyo boot, wanashindaga kwa matope, lakini kesho asubuhi lazima askari akijiangalia hivi anaweza kujiona nayo. Bwana asifiwe sana. Mumewahi kuona kale ka Land Rover president anatumiaga kukagua gwaride la heshima? Ako ka kitu kanapitaka hivi unajiona kama kioo. Hiyo kushainisha wanashindaga pale wakisugua. Hiyo kushainisha ni kitu imewekwa ndani yao. Bwana asifiwe sana. Unaonaga pale kwa kambi ya jeshi, uwezi kila ni, I think ni kama wanapakaga hizo vitu zimewekwa pale, hizo madrum ni kama zinapakwa rangi kila wiki, because kila wakati unakuta they are shining. So hii ni discipline imewekwa ndani yao. Now this is what they are. Bwana, sio kitu walizaliwa nayo, ni kitu walienda wakafundishwa ya kwamba everything that you do must be neat. Bwana asifiwe sana. Wamefundishwa hiyo usafi, wamefundishwa kila kitu lazima ikae iking'aa. Jina la Bwana lipewe sifa. So nayo discipline ya Mungu huwa inatufanya tuwe watakatifu kama yeye. We will share in his holiness. Verse 11. No discipline that is enjoyable where it is happening. It is painful, but afterward there will be a quiet harvest of light living for those who are trained by this way. Yaani hiyo njia ya discipline, Biblia inasema ya kwamba ina produce a great, a glorious future. Bwana asifiwe sana. So when God is disciplining us, it is ni Mungu anajaribu kutuweka a certain character. So wakati tunaingia kwa wokovu, you cannot say because sasa niliokoka jana I have Christ character. Hiyo Christ character inawekwa na discipline. Bwana asifiwe sana. Hiyo Christ character inawekwa na fasting. Hiyo Christ character inawekwa na maombi. That's why we train ourselves to pray for many hours. That is discipline. Unajidiscipline ya kwamba nilikuwa ninaambia mtu mwingine leo, kama Biblia inasema ya kwamba kama unaweza Biblia inasema ya kwamba hamungiomba hata na mimi 1 hour. Kumaanisha Yesu alikuwa anajua if a believer can pray for 1 hour, hiyo kitu inaweza kumbadilisha. Hiyo kitu inaweza kubadilisha maisha yake. So nilikuwa ninamwambia kwamba siku ya leo tumebadilishana ya kwamba you can only pray for 10 minutes, but you can spend on social media 1 hour. You can spend on a TV. That's why sasa watu wa dunia wametutengenezea series, movie series, ya kwamba unaweza kuona series 1, episode 1, 2, 3, 4, 5, 10 siku moja. Hizo masaa, kama if you can translate that time you have spent on your TV into prayer time, nakwambia you will produce something that will be you rejoice about later. Biblia inasema ya kwamba when it is you are being trained by this discipline, wakati inawekwa ndani yako, it is not pleasant. Bwana asifiwe sana. Kuamka usiku usifikirie eti tunaamka juu ni comfortable na ni kuzuri.
It is a discipline. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa wanajeshi wakati umepelekwa kule kambi, unaonaga saa zingine pengine ni kukimbia. Tulikuwa tunakaa mahali panaitwa Lanet, na wangepita pale kwa barabara, wanaenda mbali, wameenda wengine wamebeba matairi ya lori, wanaenda wakiendesha tairi, na ataenda atatoa hiyo tairi kutoka hapa mpaka mbele ya Ruiru na baadaye airudishe kusukuma hivi. Wengine wamebeba mapost, post hizi za stima inakatwa mara mbili, unaekelea hapa, hiyo ndio utaenda nayo Ruiru na urudi. Sasa wewe unasema kutoka Juja Farm kuja Lunch Hour ni ngumu. You don't know what discipline is. Unasema kuja Gachororo kuja Lunch Hour hapa ni ngumu. You don't know what discipline is. Discipline ni ubebe post ya stima uende kutoka hapa mpaka Githurai na urudi jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauamuki saa ile unataka, haukuli vile unataka. Kukula ni unachukua chakula pande ile, ukimaliza pande ile, kama utakuwa umemaliza shauri yako. That's how discipline is installed. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ati ukisema wewe ukiangalia ati nitatoka na post ya stima nimebeba hivi nifike kule Githurai na nirudi. Wengine walikuwa naamua kusema mimi ni mgonjwa. Ukisema wewe ni mgonjwa, ile kazi unapatiwa ya mtu mgonjwa, unaona afadhali niende nikakimbie na wengine. Bwana asifiwe sana. Unapatiwa lori ya mawe za zile za kujenga mlima pale, unaambiwa kuanzia leo asubuhi ni kuzipeleka pande ile, zikiisha unazirudisha pande hii, zikiisha unarudisha pande hii, mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndio kazi ya mtu mgonjwa. Bwana asifiwe sana. So ukiona mtu anasema siendi church sijisikii, siendi church ni kwa sababu Asha aliniambia, siendi kanisani sijui kwa sababu sijui whatever auntie ametembea. You don't know what discipline of a believer is. Bwana asifiwe sana. This life, hata ukiwa mgonjwa unakuja. That's the discipline of a believer. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema wakati unapitishiwa hiyo discipline haifurahishi, lakini baadaye wakati tutafika kwa hizi rewards utasema Mungu ninakushukuru that ulinipitishia hiyo discipline. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiona unaongeaga vile unataka ni discipline haujapata bado. Haleluya. Na ni kwa sababu uko kiwango ya chini ya kutembea na Mungu. Tumeona ya kwamba this discipline, it produces holiness. God kind of holiness. Ndio hiyo kind of holiness ipatikane. Ni unaongea vibaya, Mungu anakuambia for 7 days kukunywa maji peke yake. Vile umeongea, nimekutuma compulsory fasting ya 7 days. Bwana asifiwe sana. Vile umeongea 21 days fasting. Hiyo mwili inaonekana itakuzuilia tu kukaa ukiwa mtakatifu. Wacha hiyo mwili tuisukume mpaka iingie discipline, ijifundishe. Jina la Bwana lipewe sifa. So the Bible says it is not pleasant when you are being disciplined, lakini mwishowe ina produce a character. So the discipline is not punishment, but it is a shaping of character. God's discipline is not a punishment, it is a shaping of character. Kuna watu ambao Mungu anakuitishaga everything. Toa, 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 toa. Usifikirie ni pesa yako ako na haja nayo. Kuna sababu, kuna character ana develop ndani yako kwa sababu ya kile anataka kufanya na wewe future. Bwana asifiwe sana. Wengine ni fast, fast. Unashindwa kwani ni mimi tunaambia kwa ni fast? Kwa sababu Mungu anajua mahali nitakupeleka, kazi ile nimekuaminia, you require to be fasting. Na wengine you require to have a huge account of fasting and prayer, kwa sababu mbele kuna mahitaji. Haleluya. Wengine hapa ni familia yako iko na shida. Hiyo shida sio ya mapepo, sio shida zote za familia, sio magonjwa yote ya mapepo, ingine ni ya discipline. Mungu anataka ya kwamba you can feel how a sick person feels. So wakati atawachilia kipawa cha uponyaji, hautaanza kuuza kipawa.
Kwa sababu tumeona wahubiri anasema ya kwamba because anatumiwa na karama kubwa, anasema for you kumuona lazima upitie kwa receptionist, lazima upitie kwa secretary, lazima ubook appointment na 5,000. So huyo ni mtu ambaye hajapata discipline. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anauza kipawa, ukiona mtu anauza appointment, ni mtu ambaye anatumiwa lakini hajapitia discipline. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio unaona kabla ubarikiwe lazima ujaribiwe. So discipline shapes a character in a believer. We are all disciplined in different areas and levels according to the character God wants or expects from us or God wants us to demonstrate. Ile character Mungu anataka udemonstrate, ile character Mungu anatarajia kutoka kwako, utadiscipliniwa kulingana na hiyo kiwango. That's why the Bible says to whom much is given, much more is required. Yaani Mungu akikuinua sana, the more your character is required from you. Hallelujah. Praise the name of the living God. So, kuna watu unasema kwa nini nimepitia haya mambo? It is what is expected from you. You are being trained by God's discipline according to God's expectation or according to what God wants you to demonstrate. The kind of discipline, nimetaja hiyo ya kwamba kwa mfano like now wanajeshi ile training wanapitia sio ile wanapolisi wanapitia. Bwana asifiwe sana. Wanapolisi wanatrainiwa kudeal na raia. Haleluya. Wanajeshi wanatrainiwa kudeal na terrorist. So you cannot deal with a citizen the way you deal with a terrorist. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio unasikiaga wanajeshi wakiwachiliwa mahali, watu wanasema reke tuikate, wacha tujitoe. Kwa sababu huyu mtu hajatrainiwa kudeal na ile character amewekwa ni ya kudeal na wanyama na terrorist na Al-Shabaab na vitu kama hizo. So wakati amewachiliwa kwa raia, raia wanasema hapa tujipange, ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini askari ametrainiwa kudeal tu na raia. By the way, hii matusi unaonaga polisi wakitoa inakuwa kwa training. Bwana asifiwe sana. Wametrainiwa because hawako pale wa kuumize, hawako pale wa kupunish na wa kuumize sana. So they are trained to intimidate people. So hiyo matusi unaonaga ni ya kukuintimidate. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That's why unasikia kwamba wakistakiwa ya kwamba they used excessive force because hao kuna ile force wameruhusiwa kutumia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kwa jeshi mpaka unaweza fungiwa kwa kichwa, chondo imejaa panya, ukuliwe na panya. Bwana ukifanywa hivyo na polisi unampeleka kwa IPOA. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwani umestuka? So Mungu huwa anakutrain kulingana na ile kazi anataka kukuaminia. What does God expect you to demonstrate? Mungu anataka umuonyeshane kwa njia gani? So kuna wale Mungu anataka awaonyeshane kwa watu wakubwa, kwa maofisi kubwa. Your training will be different. Praise the name of the living God. Hallelujah. So nimalizia kwa kusema ya kwamba kusoma Isaia 60. A believer, you are being trained to demonstrate two things to the world. Number one, you must be the light. And number two, to bring flavor. That's the discipline that we are supposed. Our discipline ya kuonyesha hizo vitu mbili. Ya kwamba mtu akitaka kupata mwangaza anaweza kuja kwako, na akitaka kupata we flavor the world. Arise, you Jerusalem, let your light shine for all nations to see, for the glory of the Lord is shining upon you. Darkness as black as night will cover all the nations of the earth, but the glory of the Lord will shine over you. So number one, that's something that we are trained to demonstrate.
We are trained to demonstrate light. Bwana asifiwe sana. So wakati dunia inaongea kitu na wewe unaongea vile dunia inaongea, discipline ndio hujaingizwa discipline ya ufalme wa Mungu. You are supposed to speak different from the world. That's why in the Romans chapter 12 inaongea ya kwamba do not copy the ways of this world, but being transformed by the renewing of your mind. So the thinking of a believer and the thinking ya mtu wa dunia zinafaa kuwa vitu tofauti sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kuna disciplining umewekwa. As the same as training, thinking ya askari na thinking yako ziko tofauti. Nyinyi mnaweza kuwa hata mlizaliwa na mama mmoja, ndugu yako wewe ukaenda ukakuwa mwalimu, ndugu yako akaenda akawa askari. Mkikuja, your reasoning, your thinking must be very different. Kwa sababu wewe kuna disciplining uliwekwa ya kuwa mwalimu, huyu kuna disciplining aliwekwa ya kuwa askari. Haleluya. Kuna askari alienda mpaka akashika mama yake. Mama yake amemsomesha kwa kuuza chang'aa. Wakati alikuwa askari akasema, mama, sasa nimetrainiwa kudeal na chang'aa. Tunaanza na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yeah. Sasa yani ametolewa sasa, you are no longer a son. You are now a police. Bwana asifiwe sana. Umewahi kuona jaji anafunga mtoto wake? Kwa sababu jaji hakufungagi kulingana na kukujua, na afaa kukufunga kulingana na sheria. So if judge is genuine, atakufunga na aseme, my son, kulingana na mashtaka, asemi kulingana na huyu wa, kulingana na sheria za Kenya. Hii umepatikana uko na hatia na utafungwa miezi 5 ama utoe fine ya 500,000. Yeye anajua ataenda kukutolea hiyo fine. Ni yeye atatoa tu hiyo fine, lakini lazima kwanza akufunge because that is the training. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ukuona shosho akitolewa gerezani juzi. Jaji ametrainiwa, ajui, achagui, aangalii miaka, anaangalia sheria. Aangalii ya kwamba wewe ni relative, anaangalia sheria. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na I think hata Mungu anaangaliaga hivyo. Na ndio Biblia inasema ya kwamba watu watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja ataenda, mmoja atawachwa. Because it's not about tunajuana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, mnaweza kuwa mnapendana sana, lakini ikifika ni kwenda mbinguni, sasa hakuna kujuana, kujuana itaishia pale. Hallelujah. So kuna watu, there are people who find comfort. My mother is very prayerful, so you feel safe. Ataenda na maombi yake, wewe utabaki hapa. Maombi yake haitakusaidia wakati huo. Hallelujah. So kuna watu wana complain sana. Kuna watu ambao they are so weak in faith, they are so weak in the house. Unaona kwamba mtu unataka mtu afanye hiyo Mungu kazi. Unaona mtu ako na potential, anaweza kutumikia Mungu, lakini ukimwambia si ujitoe ufanyie Mungu kazi, anasema mimi ninaogopa, mimi huwa ninaogopa sana kukanyangwa, mimi huwa ninaogopa sana kufanyiwa ABCD. Sasa wewe ile kitu umekosa, you need to go for God's disciplining camp. Na itakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. So afadhali ujitoe kabla uingizwe kwa kambi ya discipline. Kambi ya discipline, ukikataa kukanyangwa kanisani unakanyangwa na mzee. Mpaka uzoee kukanyangwa. Sasa unakuja unaambia Mungu, hakuna mtu, hakuna, yani hiyo kitu ya kuogopa kukanyangwa iishe. Bwana asifiwe sana. Utadiscipliniwa na ile kitu iko karibu na yeye, ile huwezi kuescape. Kama una escape ya hapa, Mungu anajua ni wapi hauwezi kuescape. Haleluya. Unakanyangwa kazini mpaka unasema lu haya ni andũ mandĩkirwo gũkũ kana ni mashaitani. Ni watu waliajiriwa hapa ama ni mashetani? Ni wako pale kukutengeneza. You are in God's discipline camp. Bwana asifiwe sana. Na kuna character inatarajiwa itoke ndani yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Biblia inasema ya kwamba mwishowe utafurahia ya kwamba you passed through that discipline. Sijui ni nini unapitia siku ya leo, lakini mwishowe You are going to rejoice after that discipline has finished its work. Yani tumeambiwa kwamba hiyo discipline iko na kazi yake. Hiyo mambo unapitia iko na kazi yake. Kubali ifanye kazi yake na imalize kazi yake. Haleluya. Ni shida ya pesa uko nayo, ni discipline. Wacha ifanye kazi yake, imalize kazi yake. Ni watu kukuinukia kazini, wacha wamalize kazi yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya, wacha hiyo discipline ifanye kazi yake, lakini make sure ya kwamba na wewe hauharibiki katika process, because there are people who yani ulikuwa uchomwe kutoke ukiwa dhahabu, lakini badala ya kuwa dhahabu unatoka unakuwa majivu. Sema nimekataa kuwa majivu katika discipline ya Bwana. Haleluya. Kuna ile kikundi inaitagwa sijui ni Recce Squad. Wale kama wale walikuwa wametumwa kule wapi Westgate wakati kulikuwa na terrorist. Nilifuatilia hiyo kikundi nikaona kwamba hiyo kikundi sasa ni wale wamepitia hizi zingine, wamepita ya polisi, wamepita ya GSU, wamepita hizo zote. Ya GSU inakuwa very tough. Sasa wanachagulia kwa hapo, wanaamua kwenda kwa hiyo kikundi, na inakuwa ni something you have signed for, matter of life and death. Many die there in that training. Bwana yani they go the training that is so vigorous that some of them die in training. Lakini nao wale watatoka kule, oh my God, mahali popote wanaambiwa wamepita wapi, wanasema, wanauliza wamepita wapi. Umewahi kuona askari wakisikia wezi wamepita hapa, kwanza wanapiga raundi hivi, alafu ndio wanakuja kusema ati mauga magera eh? Kwa sababu wanajua, especially nilikuwa ninasikia, I'm not sure about that, walikuwa wanapigiwa simu wanaambiwa hapa kuna wezi wanaiba bank. Wanauliza wako na unaona kama wako na bunduki gani, wakisikia ni AK47 wanakuja kusema gari ilikuwa imekosa mafuta, lakini the kind of the gun wamesikia hawa watu wako nayo, na mimi niko na G3. Anasema wacha kwanza waende ndio tukuje. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wanaulizaka wamepitia wapi, hataki kujua walikuwa na nini, because of the kind of training they have gone through. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa inasema kama unasikia unasema nyumba na nyumba, kuna Reverend anasema kuna watu walihama nyumba kwa sababu ya kuteswa na mapepo. Akasema si nipe hiyo nyumba, I go and deal with it. Yaani mahali watu wanaondoka juu ya mapepo, wewe unasema nipatiwe huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. It is a matter of training. It is a matter of the discipline that God has passed you through. Praise the Lord. Inua tu mkono wako mbele za Bwana. Nataka tu jiombee ombi moja ya kwamba I refuse to live a nameless life. Lazima maisha yangu ilenge kitu. My commitment, wacha ni, ndio nimeokoka na kila mtu hapa tumeokoka, lakini katika kuishi kwangu I am focusing on something. Kuna kitu ninalenga. Paulo anasema ya kwamba I have achieved many achievements, lakini I considered my achievement rubbish. I consider the things that were so important to me, the things that were so valuable to me, I consider them rubbish, that I may gain, that I may take hold that which Jesus Christ has taken hold for me. Kama mtu wa media anaweza kupata hiyo maandiko, anaweza kuniwekea that I want to take hold of that which Jesus Christ has taken hold for me. Sijui kama umekuwa ukifikiria hivyo ya kwamba Jesus is holding something for you and he is holding it for people who will overcome. Biblia Tuesday tulisoma tukasema ya kwamba anagawanya nyara na wale wenye nguvu. He shares the spoil with the strong. He shares the spoil with the strong. There is spoil that Jesus is holding. Kuna vitu Yesu anakuja nazo. Kuna thawabu Yesu anakuja nazo. Kuna vitu Yesu ameshika na ameshikia wale watashindana. Ameshikia wale those who are strong. In the name of Jesus. Yes. Philippians 3 verse 12. I don't mean to say that I have already achieved these things or have already reached my perfection, but I keep working towards that day when I finally All that Christ Jesus saved me for. I want to be, saved me for and want me to be. There is what Jesus wants you to be. There is a reward that Jesus is holding for every one of us. Kuna kitu Yesu ameshika kwa sababu yako. I don't think hiyo kitu inaweza kulinganishwa na gari ile unaendesha. Sidhani hiyo kitu inaweza kulinganishwa na ile nyumba unakaa. Sidhani hiyo kitu inaweza kulinganishwa. Yet, not that I have already attained or already perfected, but I press on that I may lay hold of that which Jesus Christ has also laid hold for me. Kuna kitu Yesu ako nayo mkononi kwa sababu yako, lakini anasema ya kwamba I need you to start working towards it. Sahau zile vitu umeshika, sahau achievement zile uko nazo. Kuoa ndio ni kuzuri, lakini kuna kitu Yesu ameshika zaidi ya ndoa. Kuna kitu Yesu amekushikia zaidi ya pesa. Kuna kitu Yesu amekushikia zaidi ya kazi. Kupata kazi ni vizuri, kuajiriwa ni vizuri, kufanya biashara ni kuzuri, lakini kuna kitu Yesu ameshika. Na sidhani hiyo kitu, Biblia inasema mambo haijawahi onekana, mambo haijawahi kusikika, mambo haijawahi kuingia hata kwa mawazo yetu na kwa mioyo yetu. Ndiyo Yesu amewawekea wale ambao watashindana, wale ambao wamemwamini. Kuna kitu haijawahi kuonekana Kenya na dunia yote. Kuna kitu hata haijawahi kuingia kwa wale mawazo ya wale watu ambao huwa wanabuni vitu, wale watu ambao wanatengeneza vitu. Kuna kitu haijawahi kuingia mawazo yao. My God, my God, my God. Rema sherere bahanda. Rekabaganda basherere mahanda. Nataka kwa wakati wako uende ujikumbushe kwa Revelation chapter 2 and chapter 3. Watu wanaambiliwa vitu tofauti tofauti. Wengine wanaambiliwa kuandikwa jina la Mungu kwa uso wao. Wengine wanaambiliwa taji za ajabu. Wengine wanaambiliwa positions ya kwamba there will be pillars in the house of God. Hatutakuwa the same mbinguni. Inategemea vile unakimbizana na reward yako. Inategemea kile unaona. Wewe katikati ya hao watu wameandikwa, je, ungetaka uandikwe jina ambalo hakuna mtu mwingine anaweza kuliona? Ama ungetaka ufanywe pillar katika nyumba ya Bwana kule mbinguni? Ama ungetaka kuandikwa jina la Mungu kule mbinguni? Watu watapatiwa thawabu tofauti tofauti. People will be rewarded differently according to the battles they are willing to fight, according to overcoming grace they are willing to go to work with in the name of Jesus Christ. Sijui wewe utashika nini mbinguni, sijui wewe utatembea na jina gani, sijui wewe utahold position gani mbinguni, but there is positions in heaven. These positions are what we work for. Hizi position ndio zinatumaga tuamuke hapa morning glory. Sio kwamba usingizi wetu tunakuwa tumekosa usingizi, sio kwamba tunakuwa vitanda zetu zimeharibika. Hapana, we see a reward. We see a reward. Kuna watu wameokoka, sote tumeokoka, lakini kuna wale wanasema I must go for morning prayers, I must wake up at night for prayers, I must go for that kesha, I must go for that lunch hour. Hao watu wanaona kitu wengine hawaoni. Wale watu ambao they are working for reward, kuna kitu wanakuwaga wakiona wengine hawaoni. Oh my God, rema shanda rabahande rekabaganda. Kuna vitu mingi za faida kwetu, but we consider them lavish to acquire, to get hold of that which Jesus has taken hold for us in the name. It is more than that business that you do. It is more than that marriage that you have. It is more than anything that you can ever have in this world. Yesu akasema itamfaidi nini mwanadamu aweze kupatiwa dunia yote alafu apoteze kile Mungu ameshika kwa sababu yake? Itakufaidi nini wewe ukichukua na kupata dunia hii yote alafu ukose kile Yesu alikuwa anakuletea? Hoshararabahande horabasanda baganda mazeria remashanda bakato lina mahanda kerabaganda bashanda mahanda. Kuna watu wanapigania uongozi wa kikundi at the expense ya kile wangefanyika kwa serikali ya Yesu. Wanapigania kiongozi wa kikundi at the expense Ya kile Yesu alikuwa amewakusudia kuwafanya kama wangeshindana, kile angewafanya kwa serikali yake ya miaka 1000. Sijui utakuwa kiongozi wa ushering, sijui utakuwa kiongozi wa praise team miaka mingapi, lakini kuna uongozi unakuja wa miaka 1000, kuna utawala unakuja wa miaka 1000. Je, huo utawala wa miaka 1000 utakuwa umeshika nafasi gani? Utakuwa na nafasi gani kwa hiyo serikali? Serikali ambayo ni ya utele na amani, serikali ya miaka 1000, utakuwa na nafasi gani kwa hiyo serikali? Do not lose what you should gain in eternity because of this life. Koraba sanda bahande rema sanda bakanda baseria rema handa baseketeria mahanda. Kuna ufufuo ulio bora kuliko maisha hii tunayoishi. There is a better resurrection that is far much beyond this life that we are living. Watu wa zamani waliona hiyo. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu, ijapokuwa alikuwa tajiri mkubwa, aliishi kwa hema kwa sababu alitazamia muji ambao mwenye kuujenga, the architect of that city is God himself. Usidanganywe na nyumba ambayo imetengenezwa na architect ambao wamesomea hizi university za Kenya. Usipoteze ufalme kwa sababu ya gari ambayo imetengenezewa Japan. Usipoteze uzima wako wa milele kwa sababu ya nyumba ambayo inajengwa tu na mafundi wa kawaida. Kuna nyumba ambayo inajengwa na Mungu mwenyewe. Kuna nyumba ambayo imechorwa na Mungu mwenyewe. Kuna mji ambao umechorwa na Mungu mwenyewe. Yeye ndio mwenye kuujenga, yeye ndio mwenye kuubuni, yeye ndio mwenye kuuchora. Shararabaganda. Let us not lose focus of internal reward. Let us not lose focus on internal reward. That's why you should grow your love for God in the name of Jesus. Shararabahande. Sharabahanda basokataya mahanda. Baba, ninakataa to be short-sighted. I refuse to be short-sighted. Biblia inasema kwamba wakati Stefano alikuwa anapigwa na mawe, alifunguka macho, mbingu zikafunguka, akaona mbingu vile kulivyo, akamuona Yesu akimlaki, akikwambia njoo mwanangu, nikukaribishe katika uzima wa milele. Hakuona wale wanampiga kana ni kitu, hakuwalaani, aliona watu hawa wanaonipiga na mawe wananifanyia favor. Kama ni kule ninaenda, kama kule ninaona ndio ninaenda, watu wale mnanipiga na mawe, ongezeni mawe, chukueni mawe kubwa zaidi, niende haraka, nimewasamehe kwa sababu you are doing me a favor. Wakati mnanipiga na mawe, you are doing me a favor. If that's where I'm going, it is favor that you are doing me, and may God bless you for the favor that you are doing me. By stoning me, I see where I am going. I can see you are doing me a favor. Kela bashanda bahande rema sanda bahande rabazoria rema shanda rabahande mazeketaya mahanda. In the name of Jesus. Inua mikono yako tuombe. Oh my God, watu hawa Bwana wamekuja kwa nyumba yako siku ya leo. Walikuwa na shughuli wangefanya, walikuwa na mahali kwingi wangeenda, lakini wamechagua kuendelea kuja kurembesha taji zao kwa kutafuta uso wako. Wamechagua kitu ile Mary alichagua. Kile Mary alichagua ulisema hakuna mtu atamnyang'anya, because Mary had chosen something that has eternal reward. Oh God, sisi tumechagua something that is of greater value, something that has a greater reward, eternal reward. In the name of Jesus, there is a payroll of those who seek you. Na ndio maana Biblia inasema kwamba katika Malachi chapter 3 ya kwamba inafika wakati Mungu anakuja kuweka mipaka kati ya wale wanamtumikia, kati ya wale wanatafuta uso wake na wale wasiomtumikia. Wakati wa kuweka mipaka unakuja, wakati wa kudharauliwa utafika mwisho. Kuna wakati madharau ile wamekuonyesha itafika mwisho. Wale wanatumikia Mungu, mipaka inakuja kuwekwa, mipaka inakuja kuwekwa. Yesu, Biblia inasema ya kwamba watakuwa wangu wakati ninachagua my treasured possession, wakati ninaweka vitu za dhamana zile nimeshikia, wakati ninachagua vitu za dhamana, watakuwa wangu, watakuwa wangu. My God.
Sijui dhamana yako wakati Mungu atakuwa anaweka vitu za dhamana. Sijui dhamana yako itakuwa namna gani. Na ni wakati umepatiwa na Bwana. Work out for your price. Work out your value now. Work out your value now. Work out your value now. In the name of Jesus. We worship you, Lord. We give you praise. In Jesus' mighty name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Masaa imeenda sana. Tujitolee sadaka tuweze kumaliza. Tutaombea wale wangetaka kuombewa, tutaomba nanyi baadaye. Lakini wacha tu tutoe sadaka zetu. Work out your value now. Tumepatiwa nafasi sawa. Tumepatiwa opportunity sawa. Work out your value. Your internal value. Tutakuwa na positions tofauti tofauti. Kuna wale Biblia inasema wataandikwa jina la Mungu, my God. Others will be pillars in the house of God in heaven. What are you going to be there? Don't just live here for eternal life. Eternal life is good, but there is a higher level of eternal reward. Wacha kazi yako isichomeke kwa moto. Wacha kazi yako ijaribiwe na moto. The payroll is coming. The payroll, hizo lunch hour umekuwa ukikuja. The payroll is coming. Hiyo morning devotion umekuwa ukikuja. The payroll is coming. Hiyo intercessory umekuwa ukifanya ya kuombea kazi ya Bwana. The payroll is coming. Your sacrifices, your everything you do for God, you will not miss your reward. Your payroll is coming. And anasema kwamba I'm on my way. I'll be there soon. I'll be there soon. I'll be there soon. Jesus will be here very soon. What is your payroll? Sharabasaba. Tusimame tuseme neno. Hiyo hata si ile unaombeaga watu na shindo utaombea watu nini sasa? Ni mtu aende atafakari aanze kujiuliza, how is my account? How is my payroll? Kama saizi ndio Yesu atakuja, how is my payroll? Nitapewa nini saizi? Kama tu anaweza kuja this time, this moment, what can I get from him? Kazi yangu ikiwekewa kwa moto. Yes, kila mtu anajua mimi ni pastor, kila mtu anajua mimi ni kiongozi wa church, kila mtu anajua mimi ni kiongozi wa team. Hiyo kazi nimekuwa nikifanyia Mungu ikiwekelewa kwa moto itabaki, itakuwaje? Jina la Bwana lipewe sifa. I like the confidence of David. Alikuwa anaambia Mungu, judge me according to my works. Judge me according to what I have done. Can you be confident enough to tell God to judge you according to what you have done? Are you confident enough ya kwamba Mungu akisema leo ninakufanyia vile umekuwa ukifanya? Are you confident enough to receive the reward of what you have been doing? Bwana asifiwe sana. Because people are fighting one another in the house of God. People are fighting one another for no reason. People are backbiting one another. If you can tell God, reward me according to what I have been doing, are you confident enough to tell God to repay you according to what you deserve? Inua mikono. Baba, watu hawa wamekuwa wiki mzima wakifuatilia Lunch Hour. Ninaomba Bwana baraka zile umeweka juu ya watumishi wa Mungu wale umeaminia madhabahu haya, baraka zile umepanda katika madhabahu haya, kwa sababu madhabahu haya imebeba ushindi, imebeba baraka, imebeba wokovu wa wengi. Bwana, ninawatuma na hizo baraka wakiondoka mahali hapa. They are not going to be the same. In the name of Jesus. They're gonna see the difference between those who seek God and those who do not. Between those who fear God and those who do not. Between those who love God and those who do not. In the name of Jesus Christ, arise, God, on their behalf and show yourself mighty in their businesses, in their ministries, in their calling, whatever they do, Lord, show yourself mighty on their behalf. In the mighty name of Jesus. Biblia inasema macho yako inatembea duniani kote yakiangalia ni nani mwaminifu, ukajionyeshe mwenye nguvu kwa niaba yake. Jionyeshe kwa sababu yao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pia matoleo ya siku ya leo Bwana nimeyabariki nikiwa chini ya watumishi wako na kutangaza let there be a multiplication in their life. Na wacha Bwana wasilipwe tu hapa duniani. Wacha matoleo haya Bwana pia wakati watafika mbinguni watakuta imewangojea katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuzwe, yabariki na uyatakase. In Jesus' name we pray. Amen. Now may the grace for our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives. We shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom. God bless you. God be with you. Bwana awatende mema katika jina la Yesu.
See you next week. Sunday is our miracle service. So